So ninaomba jambo muhimu sana kwa President Hussein, ahakikishe CFS na FKF wakae pamoja, wafanye kazi pamoja, kusiwe na mvutano katika county level, kwa sababu ukiwa na mvutano baina ya FA na FKF tunaumiza hawa talantas. So ni ombi langu kubwa kwa President Mr. Hussein Mohamed, hakikisha hawa watu wawili CFA na FKF wafanye kazi pamoja mashinani.
Na ni kama viongozi wa Lamu wamekosa kudhamini mchezo wa kabumbu ya kwamba ni wa maana katika jamii, hawachukulii kama ni development, maana ile ni kama employment. Kwa hivyo kunahitajika nguvu kutoka kwa viongozi, na jambo lingine waweze kuboresha mpaka ile mazingira, kwa sababu kama swala la mzima la uwanja limeinuka, viwanja viko hali mbaya. Alafu jambo la mwisho ambalo litasaidia, Sports Act 2013 ikuwe fully implemented na county government iweze kushirikiana na sports associations kulingana na Sports Act 2013, ndio tutaweza kufikia zile timu ziko ground na talent zile ambazo ziko ground.
Tumeweza kuongea pia changamoto ambao kwamba vijana wanaweza kuzi experience, especially the leaders, the team leaders, the captains wanaweza ku experience kutoka kwa FKF, kutoka FA, na wameweza kuongea hizo changamoto, na ni kuomba ya kwamba katika national government, katika national ya FKF na FA waweze kuhakikisha kwamba wanaangalia wakuu wao katika kaunti tofauti tofauti ikiwepo Lamu County. Changamoto tu ni the same. Kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu pia hiyo iko pesa katika vitengo tofauti tofauti, na mimi kama shirika la Waridi Foundation tutaweza kutembea pamoja ili tuhakikisha kwamba vijana wanakaa busy, na pia tuna fight violent extremism na drug abuse and substance ambayo iko rampant hapa Lamu.
Unaweza pata ufadhili umepatikana kwa mfadhili, amekuja kuleta ufadhili, alafu pengine washikadau wengine kama FKF wanawaambia msicheze hiyo tournament. Inakuwa kitu kibaya, ina demoralize watoto wetu na inaturudisha nyuma.